Mtume wa Mungu aliye hai Dr. Wilbard Mupapi, kiongozi mkuu wa kiroho wa Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza eneo la Kiseke, anawakaribisha nyote katika saa ya ishara, maajabu, miujiza na uponyaji kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Chawi, uonevu wa mwovu ibilisi, Bwana Yesu atawafungua na kuwaponya kabisa.
Habari njema ni za kutia moyo, habari njema ni za matumaini, uzima, baraka tunapata.
Ni hapa Rabi TV kwa siku za Jumatatu na Jumanne, Alhamisi na Jumamosi kuanzia majira saa 8:30 mchana, na kwa siku za Jumatano na Ijumaa kutana na mtume wa Mungu aliye hai live kuanzia saa 11 jioni, na kwa Jumapili ni kuanzia saa 12 jioni. Mjulishe na mwingine ili sote tukarejeshe vilivyoharibiwa na mwovu ibilisi. Ni hapa hapa Rabi TV.
Kitu kinaitwa lumbar sacral disc herniation, yani sehemu ya mgongo ni kama imetokezea nje. Kwa hiyo yeye ataendelea na mazoezi kwa muda na dawa, kwa hiyo baadaye kufanya operation.
Kwa mawasiliano zaidi tafadhali piga simu nambari 0786 54 72 33. Nyote mnakaribishwa.
Mahali hapa leo wametamalaki, na wewe njoo uone mkono wa Bwana Mungu wetu, na wewe njoo uone mkono wa Bwana Mungu wetu.
Kwa jina naitwa Lazia, nimetokea Ilemela. Huyu mwanangu anaitwa Zainabu Selemani, anaishi Kiseke.
Chanzo cha shida yake hasa ilikuwa ni nini?
Yaani huyu binti mtoto wake alifariki. Baada ya kufa mtoto wake akawa amepatwa sijui ni mapepo sijui ni majini. Baada ya kumaliza kuzika mtoto wake, tukamaliza kama miezi miwili akaacha kusikia. Baadaye akawa amepata mchumba, akaolewa, amebeba mimba ya kwanza, mtoto ikatoka, na ya pili. Toka hicho kipindi mpaka sasa alikuwa asikii, toka siku hiyo, siku ya Jumatano. Baada ya kufunguliwa na baba akawa anasikia.
Ni maajabu, tumshangilie Mungu anayetenda kupitia kwa Daktari Wilbard Mpapi, mtume wa Mungu aliye hai. Ni takriban miaka mingapi sasa kwa sifa na utukufu wa Mungu na kwa watazamaji wetu wanaokuangalia asubuhi ya leo?
Miaka 8
Miaka 8.
alikuwa asikii.
Na mlijitahidi sehemu mbalimbali labda kwa ajili ya matibabu.
Alienda Bugando akazibuliwa masikio, lakini bado hakuendelea kusikia.
Bugando alipomzibua masikio hakuweza kusikia,
Walidai eti kuna kipindi alichomwa na msumari. Baada ya kuchoma na msumari akaenda kuchoma sindano ya tetanus. Basi ile sindano ya tetanus wakasema tetanus imeziba masikio, wakawa wamemzibua.
na lakini haikufanya kazi.
Haikufanya kazi.
Wana wa Mungu, majibu ya daktari sio mwisho. Pamoja na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya kanda Bugando, Pamoja na jitihada za madaktari bingwa kabisa nguli hawa wa masikio, lakini haikufanya kazi. Nguvu ya Mungu inayotenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi tunaishuhudia asubuhi hii. Turudi sasa kwa Bi Zainabu. Ulikutana na mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi kwa siku ya Jumatano nadhani.
Naitwa Zainabu Samani. Uli mwaka wa 10 nahangaika na masikio baada ya mtoto wangu kufariki. Ilikuwa natoka kazini, nilimkuta mtoto mzima amesimama mlangoni, alikuwa kiume anaitwa Selemani. Yule mtoto alinililia, nikawa nimembeba, akadai mama anasikia njaa. Nikamweka mgongoni, dadangu akawa amekuja, akaniambia kwamba twende dukani kwangu ukampe mtoto wako chai, atakuwa anasikia njaa. Baada ya kwenda, tulipita sehemu wanauza vitumbua. Yule mtoto akaanza kulilia vitumbua, nikawa nimemchukulia. Tukawa tumeondoka na dada, kufika dukani ikamshusha, akakata kitumbua akanipa, akaniambia mama, kula kitumbua hichi hapa. Nikamwambiaje, leo umenipa kitumbua? Akasema yeye kula. Baada ya kuanza kula yeye akakojoa. Dada akataka kumpiga, nikamwambia hapana, usimpige, huyu ni mtoto, acha nirudi nyumbani nimchukulie nguo. Baada ya kuingia ndani kutoa kaptula yake, nikasikia watu nje wanalia. Nikasikia sauti ya dada ile kutoka nje, kabeba mtoto amefariki. Nikamuuliza dada, mwanangu amekuwaje? Akaniambia ulivyotoka, akaita mama, akalala chini na mauti akamkuta. Nikakaa kimya, nikanyamaza. Baada ya hapo mazishi yakafuata. Kwa kuwa sisi kwa Waislamu walizika saa 10. Baada ya hapo sikuendelea, sikujua kitu kinachoendelea. Kwa baadaye nikadondoka, nikapoteza fahamu. Wakaja mama zangu wadogo kutoka kijijini, wakasema huyu binti akiendelea kukaa huku matatizo yanazidi, acha tumchukue tumpeleke kijijini. Nikawa nimerudi kijijini. Baada kama siku 3 nilipita sehemu eneo la shule, nikakuta wanawake watatu wamembeba yule mtoto akiwa mzima. Sikugeuka nyuma, niliendelea na safari yangu. Nikafika nyumbani nikamweleza bibi yangu, nikamwambia bibi, mbona mwanangu nimemuona eneo la shule na amebebwa akiwa mzima na huyo mtoto amezikwa mjini. Je, huko kijijini amefuata nini? Bibi hakunijibu, alikaa kimya. Kufika muda wa saa 3 nilipoteza fahamu tena kulingana na msongamano wa mawazo niliyokuwa nao, kwa sababu nimepoteza watoto wawili bila malazi yoyote, bila kuugua kitu chochote, wanakatika ghafla. Baada ya hapo masikio yangu nikawa nasikia kwa mbali vitu vinaunguruma ndani ya masikio. Nilikaa kijijini, ikabidi nirudi kwa dada mjini. Dada akinisemesha, namwambia dada yangu mimi sikusikii. Wakitanguliza masiala, wakasema labda unajifanyisha. Nikamwambia hapana, mimi sijifanyishi, sisikii. Kama uniamini, geuka nyuma yangu alafu niite uone kama nitaitika. Kweli dada yangu alifanya hivyo, aligeuka nyuma, aliniita sana, sikuweza kumsikia. Nikamwambia dada, mimi sikusikii. Akaniambia mdogo wangu, twende kanisani ukaombewe. Kiukweli nilikuwa ni mbishi sana, nilikataa, nikasema ipo siku tu mimi nitapona. Nilitumia njia mbadala bila ndugu zangu yoyote kufahamu ninafanya nini. Nilikuwa kila nikipata pesa naelekea kwa waganga, mara naambiwa umetupiwa mzimu, mara naambiwa una kitu kimetupiwa cheusi kitakufanya usisikie wala usizae wala usikae na mtu wa aina yoyote. Kweli nilikuwa ni mtu wa ajabu. Hata mtu akinisalimia namtolea matusi, hata mtu akiniambia kitu kizuri namjibu vibaya. Basi dada yangu akaniambia, kwa sasa umebadilika sana na umeharibika, mbona umeshakuwa tabia mbaya kiasi hicho? Wala sikumjali. Hata yeye pia nilikuwa namtukana, Hata mama yangu pia nilikuwa namjibu vibaya na nilikuwa namtukana, ingawa ni mzazi wangu, wala nilikuwa sijali hilo. Dada akaniambia, mdogo wangu, twende kanisani. Nakataa. Maisha yakaenda, shida zikawa shida. Kila hata nikienda kwa ndugu yangu yoyote, nikikaa siku mbili, mimi ni matusi, ananifukuza, ananiambia ondoka, nenda kwa baba yako. Nilikwenda kwa baba, nilikaa ndani ya wiki moja tu, baba akaniambia ondoka, rudi kwa mama yako. Sasa nikashindwa nikimbilie wapi, nikabaki nikiishi mimi mwenyewe. Kwa baadaye nikilala usiku, yule mtoto ananijia akieta kwa sauti, mama nisaidie, niko sehemu fulani, njoo unichukue. Sina uwezo huo, nakaa kimya, najinamia nikilia. Ndugu zangu wote hawanipendi, mama zangu wote hawanipendi, kulingana na tabia mbaya niliyokuwa nazo. Basi nikaendelea kuishi mwenyewe. Kwa baadaye nikabeba ujauzito tena. Kufika miezi 6 ile mimba ilitoka. Nilikaa, sikumweleza ndugu yangu yoyote, nilikaa kimya. Kwa baadaye nikabidi nimwambie mama, nikamwambia mama, nasikia kitu kinacheza tumboni. Nimeenda kupima, sina mimba. Nilienda sasa kuangalia, sina mimba, ila kuna kitu kinacheza tumboni. Mama aliniambia, Zai mwanangu, naomba twende kanisani. Nilimwambia tutaenda. Kwa baadaye ikatokea safari ya ghafla, mimi kuelekea Mbeya, nikawa nimeondoka nikaelekea Mbeya. Nikamwambia subiri, nikirudi tutakuja kwenda kanisani. Nimekaa Mbeya wiki 2. Ninavyoongea hapa nilitoka Mbeya, mimi na baba yangu mdogo hatusemeshani kwa tabia mbaya niliyokuwa nayo. Kila hata akiniagiza kitu nilikuwa nakataa. Akiniambia fanya hivi nilikuwa nakataa. Namwambia una miguu, inuka baba ufuate. Sikujua ni kitu gani kilichokuwa ndani ya mwili wangu. Nilirudi kutoka Mbeya, nikaja nikamwambia mama, naomba twende kanisani. Nimelala usiku, nimeota nipo kanisani, ila sijajua ni kanisa gani nimekwenda kusali. Akaniambia, mwanangu, subiri siku ya Jumatano tutaenda kanisani. Na kweli siku ya Jumatano nilikuja kanisani. Nilipofika hapa katika maombi nilidondoka, sikujua ni kitu gani kilichofuata. Ila tunatoka, mama akaniambia ulidondoka chini ukatambaa kama nyoka. Nilikaa kimya, tukaondoka. Mama usiku ananiambia, mwanangu unafanya nini? Nikamwambia mama, kiukweli nimelala nasoma Biblia. Akaniambia asante mwanangu, ni vizuri kama unaendelea kusoma Biblia. Nikasema sawa. Siku ya Ijumaa tulikuja kanisani na mama tena. Baada ya kuanza kuomba nilitapika sana, sikujua ni kitu gani kilichokuwa ndani ya tumbo langu. Tukaondoka, akaniambia mwanangu, siku ya Jumatano sipoingia kazini ukaonane na mchungaji. Nikasema sawa. Kweli siku ya Jumatano nimekuja nikaonana na mchungaji. Mchungaji akaniombea. Baada ya kuniombea, usiku nimelala, kuna kitu kilikuwa kinanijia kichwani, kinanibana. Sikuweza kuomba kwa sababu nilikuwa sijui kuomba. Nilikaa nikisema tu, Yesu nisaidie, Baba nisaidie, usiniache, Yesu nisaidie. Kile kitu kilitoka ghafla. Nikaendelea kulala. Asubuhi nikamtumia message mama, nikamwambia mama, usiku kuna kitu kimenibana, sijui kilikuwa ni kitu gani. Akajibu, mwanangu, wewe muamini Mungu, ipo siku utafanikiwa, tatizo lako litakwisha. Nikasema sawa. Asubuhi nimeamka nikielekea kazini, ulivuma upepo mkali sana, ukaelekea kunisukuma. Nikasema, Mungu wangu, naomba unisaidie upepo uweze kukata. Ule upepo ulikata. Nikaelekea kazini. Baada ya kuanza kufanya, nikasema kwamba Mungu uliyenitoa nyumbani na kunifikisha hapa kazini, naomba nilinde kinywa changu, nisiwajibu binadamu wenzangu vibaya.
Na kuwa mtu wa ajabu katika binadamu wengine. Nilikaa kimya kweli, nilivaa nguo, nikaingia ndani, nikaanza kufanya kazi. Kila aliyekuwa akinisemesha nilikuwa namjibu vizuri, mpaka wananiambia leo Zai, mbona umekuwa tabia nzuri hivyo? Nikawaambia hapana, nimebadilika, ndivyo nilivyo kwa sasa hivi.
Tumshangilie Mungu kwa maajabu yake na mabadiliko haya ambayo kutokea siku ya Jumatano Bi Zainabu aliyekuwa akijibu watu vibaya sasa anaweza kujibu vizuri. Picha zote hizi ni kwa sifa na utukufu wa Mungu. Ni ibada ya siku ya Ijumaa iliongozwa na mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi, ambapo Bi Zainabu akiwa na mama yake kutoka katika kitongoji cha Kiseke walipofika mahali hapa. Lakini nini hasa kimemsibu Bi Zainabu? Bi Zainabu alipata ujauzito na alipojifungua tu mtoto kwanza alifariki, lakini na yeye akapoteza uwezo wake wa kusikia miaka 8 mpaka siku ya Ijumaa bila kusikia tena. Wana wa Mungu, mtu aliyekuwa anasikia kawaida anapoteza uwezo wake wa kusikia. Pamoja na kuhangaika kwenye mahospitali mbalimbali, kwa waganga, makanisani na kadhalika, hiyo haikusaidia kuondoa changamoto zake. Ndipo anakutana ana kwa ana na mkono wa Mungu kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Ni maajabu na ukweli, lakini wakati tu mama yake akihojiwa, nguvu ya Mungu inamgusa Bi Mwanaidi moja kwa moja alipokuwa amekaa kwenye kiti chake. Tukumbuke tu giza na nuru haviambatani.
Nguvu ya Mungu katika Mungu mfupi tu tumejizuia usipotetemeka. Ni uwezo wa Mungu kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Ni mtoto wa huyu mama.
Ni nguvu ya Roho Mtakatifu inamgusa Bi Mwanaidi. Pepo wachafu waliokuwa wamemvaa Bi Zainabu wanakutana na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Mtazamaji, historia ya vita imeisha katika dunia hii. Zainabu alikuwa
Miaka 8 ya mateso ya Bi Zainabu inafikia ukomo kupitia kwa mtu wa Mungu. Tazama mshangao huo Zainabu akisikia kwa mara nyingine tena katika maisha yake.
Mpaka mzaliwa wa kwanza. Usifurahie mtu kusikia, furahia wewe mwenyewe kusikia na kumgeukia Mungu. Kinachotunarudia, ujitafakari ni mwanao. Utafakari ni mwanao huyo ambaye yuko tumboni, huyo unayelea. Kwani huyu mama alimzaa akiwa kiziwi? Alikuwa kiziwi unamzaa? Na kiziwi.
Hapana, miaka 8.
Imagine.
Afu toka amekuwa kiziwi hajawahi kubeba mimba, akibeba mimba zinaharibika, hajawahi kupata mtoto.
Na mimba ngapi imeshaharibika?
Mbili.
Mbili. Anapiga mimba, mnaenda kuzika akawa kichaa. Imagine maumivu ulio nayo hapo. Mimba nani kawa kiziwi. Zainabu, vipi?
Sawa.
Safi. Umeolewa? Hujaolewa? Mungu anatengeneza. Harusi inakuwepo.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Emmanuel Kanisa. Kwa majina naitwa Regina Michael. Mimi ni mtaalamu wa utafiti. Ni digrii ya pili ndio nimesomea utafiti, lakini digrii ya kwanza nimesomea mazingira. Kwa hiyo muda mwingi sana, maana sikubahatika kupata kazi kutoka kwenda kusoma digrii ya pili. Kwa nimemaliza 2020. Nimemaliza bado nikaa napambana kutafuta kazi, lakini sikuwahi kufanikiwa mpaka leo. Kadi huku nikachukua kadi nikaenda nikamuona mtume nikaongea naye. Nilipoongea naye akaniambia uwe na amani, kama ni habari ya kazi utapata kazi muda sio mrefu. Nikamwambia hapana baba, nina vitu vingine vinanisumbua. Nikawa nimemwelezea.
Kwa sifa na utukufu wa Mungu, ni vitu gani hasa ambavyo vilikuwa vinakusumbua ni vingine hizo?
Yaani mimi nilikuwa na kwanza kwa habari ya mwili wangu unashangaa, yani siku tunaweza katokea hata umekaa, inaweza ikawa sio usiku, hata mchana ukilala tu unashtukia kama kuna kitu kinakuja kinanivaa. Ikishanivaa hivyo, yani nikilala kesho yake naamka nimekonda ghafla, yani nabaki mifupa. Nakuwa nafikiria nina shida gani mimi? Kwa najitahidi na kunywa supu, nakula mayai, yani najitahidi kula kweli vitu ambavyo watu wanakuambia kula mayai mengi, kunywa supu, yani hiyo, yani nikiamka asubuhi nakuta yani nimerudia ile hali ya mwanzo, yani nakonda ghafla naisha. Halafu nakuta yani hata tu mwili unasikia umekakamaa kuanzia usoni, yani nakuwa sijielewi, nasema huu ni mwili wangu, hapo hata ukijiangalia usoni unaona huu sio uso wangu. Kwa hiyo nimehangaika hivyo, nakuwa naomba naomba, hiyo hali kama inakuwa inapungua, lakini tena inarudi. Mimi kwa kweli nilikuwa mimi ni mlokole, nimeokoka muda mrefu sana. Kwa hiyo sikuwahi hata kusema kwamba labda niende kwa waganga. Kwa hiyo
Mwaka gani umeokoka hasa kwa ajili ya kurejea?
nimeokoka 2009.
2009. Kwa hiyo takriban miaka 20 hivi.
Yaani mimi ni mtu wa sifa, mtu wa kuabudu, yaani mtu wa maombi.
Ndio. Ndio.
Ukisema hata wakisema leo sisi tunaenda kupeleka injili wapi, nilikuwa sikosi. Kwenye habari sasa ya kuabudisha ndio sisemi, mimi ndio namba moja. Mambo tu ya kumtolea Mungu. Kwa kweli hiki kitu hata toka juzi nilikuwa na tafakari sana. Yaani kuna muda nilikuwa naweza kuchukua hata milioni 1 naenda naitoa kanisani, namwambia Mungu, naomba hii shida iniondoke, lakini sikuwahi kufanikiwa. Kwa kweli nimeteseka sana, nimehangaika sana. Lakini
Binti huyu kutoka Dodoma amehudumu katika makanisa katika nafasi mbalimbali, kiongozi wa maombi, kiongozi wa kina mama, kiongozi wa sifa na kadhalika, lakini Mungu hakuwahi kumtendea. Sasa pamoja na kuhudumu katika hizi shughuli za kueneza Injili, za kina mama na kadhalika, mlikuwa mnafanya nini hasa kwenye huduma?
kwa mfano tulikuwa tukipanga labda kamati ya injili, tunapeleka injili sehemu fulani. Kwa hiyo tukifika kule, kwa mfano labda tunapeleka injili kwa siku 3. Kwa hiyo tukifika pale tutaweka spika, tunapiga mapambio pale, Wenye kuweza kutusogelea pale, mtu unakuta ameandaliwa kutoa neno, anatoa neno, anahubiri, akimaliza kuhubiri basi tutaanza sifa na kuabudu kwa ajili ya kuombea watu ambao watakuwa labda wengine wamedondoka na mapepo pale. Na kwa kweli sijui, nikijiuliza sana wakati mwingine moyo unaumia, maana unakuta mimi ni kati ya watu ambao unakuta yani watu walikuwa nakuta wanakuja pale wamefungwa, yani mtu ana mapepo makali, lakini mimi nilikuwa ni kati ya watu ambao hata wananiamini. Yaani tukienda kuomba pale tunaomba mpaka huyo mtu anafunguliwa, na tukimaliza hapo tunaanza injili ya nyumba kwa nyumba, tunaenda kuwashuhudia, tunaingia nyumba moja baada ya nyingine mpaka ikifika jioni labda saa 12 tunarudi nyumbani, na kesho hivyo hivyo. Ndio tulikuwa tunafanya kwenye hicho kipindi cha kupeleka injili kwenye jamii.
Miaka 20 ya kupeleka injili kwenye jamii, lakini matokeo hayakuonekana. Unaweza ukaona namna mwovu Ibilisi anavyokuweza kukuficha na kukubana ukawa kanisani, lakini wala usipokee chochote. Tunayo neema ya kipekee kuwa mahali hapa ambapo tunamwona Mungu akitenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Ndiyo, na wewe ni kiongozi wa sifa huko ulikokuwa.
Napenda sana kusifu. Kwa hiyo
Hebu akupe maiki kidogo, sifu kidogo tu kwa sifa na utukufu wa Mungu, na anayekutazama ajue kweli huyu hajapangwa hapo mbele.
unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo, mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Tumshangilie Mungu kwa sifa na utukufu wake. Tukiendelea na ushuhuda wa Regina kutoka Dodoma.
Kwa hiyo ikafika muda wa ibada, mtume akawa ameingia, akawa amenigusa. Aliponigusa, yani sasa sijui pale kilichoendelea. Baadaye tu nilikuja kujitambua niko hapa mbele, ananiambia mwanangu nyanyuka. Nikaa nimenyanyuka, yani ghafla nikaa nasikia mwili umekuwa ni mwepesi, maana kuna wakati unakuta yani mwili kama si nimebeba nini huku kichwani, unakuta yani nasikia kama kuna kitu hivi kinavuta damu. Yani ndio nimeishi hivyo maisha ya hivyo. Lakini ile Jumatano ile baba ananiambia nyanyuka, nikahisi yani mwili uko mwepesi, na niliporudi nyumbani siku nimelala sana. Nililala maana nilikuwa ninalala, yani nalala ule usingizi wa mang'amng'amu, yani unalala ni kama yani ile roho ikija kunivaa hivi, yani nakuta usingizi haupo. Nitajilazimisha kulala, lakini mpaka inaweza inafika asubuhi hivi, yani hamna nilichosinzia, yani unakuta nipo tu nimechoka, yani nimechoka kweli kweli. Lakini ile Jumatano namshukuru Mungu niliweza kwenda kulala vizuri, hata ile juzi.
Tuongeze makofi zaidi Mungu anapotenda kwa matendo. Kwani hiki kitu kilikuwa kikikuvaa unajisikiaje hasa? Kinakujaje hasa kwa mtu ambaye angependa kujua?
Yani kwanza waga ni kama niseme sijui, yani hicho kitu kunijia ni kama yani sijui mwili ulikuwa unaandaliwa sijui, maana unakuta hivi niko vizuri, ghafla unasikia kuna kitu kinanivaa, alafu mwili unagoma kabisa, yani nasikia mwili yani sio wangu, yani nasikia mwili umegoma, hata kama nilikuwa nimekaa hivi, yani sitaki hata kwenda kunyanyuka hivi kuchukua kikombe. Sasa ile roho naishinda, nasema naweza nikanyanyuka tu naenda nachukua kile kikombe. Sasa ukikaa hivyo kama baada ya nusu saa ndio unasikia sasa yani kitu kizito kabisa kinakuja kinakuvaa hivi. Yaani kikishanivaa, yani hapo unakuta hata mwili naishiwa nguvu. Kwa hiyo nakuwa natembea hivyo najikaza, lakini unakuta sina nguvu kabisa. Kwa hiyo nikilala yani naamka nimekonda nimeisha. Alafu unakuwa unasikia kama hicho kitu kinakuwa kinazunguka mwilini. Ndiyo, nililala vizuri sana hiyo Jumatano na Alhamisi nimelala vizuri. Yaani niseme kwa kweli nakuwa najisikia vizuri. Na wakati Ile chapati moja na kikombe cha chai. Lakini namshukuru Mungu kwa kweli, toka Jumatano ninakula kila baada ya muda nahisi njaa. Kwa inawezekana hata kwenye habari ya chakula na kwenye nilikuwa nimefungwa sijui.
Tumshangilie Mungu kwa matendo yake makuu. Ni Mungu anayetenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi.
Niseme kwamba kwa kweli nimezunguka, nimeombewa, nimeomba, yani sikuwahi kufanikiwa, kwamba inawezekana sikuwa katika madhabahu iliyo sahihi. Niseme watu wa Mungu kwamba hapa ni mahala palipo sahihi. Kwa hiyo
Tumshangilie Mungu kwa neno hilo. Tumesimama katika madhabahu halisi na Mungu anatenda kupitia kwa mtume wake.
Akimaliza kufunguliwa vizuri, akamwamsha. Anakuja ofisini, lakini ajira mpaka nitakapomaliza injili. Ana power kubwa, najua Wasukuma mna mambo mazito. Na ndio maana Biblia akija kwamba akija kwamba Biblia Wasukuma mvaa vizuri, na unaona sura yake sio kuja kwa kabisa. Na kuamuru achilia ajira, achilia afya yake. Wewe jini mahaba usimpande tena kwa jina la Yesu. Out! Out! Jini mahaba.
Uniache.
Wewe unazoea kupata ajira.
Apate kazi. Sitaki apate kazi.
Unamsababisha nini? Kazi na nini kingine?
Tulishamfunga kwanza asizae, hatazaa tena, hatazaa tena, hatazaa tena.
Bwana ndiye kazi apate kazi kwa nini?
Hatutaki tu azae tena.
Huyu mama nasikia amesoma. Si ndio? Na anaishi Dodoma.
Eti anajifanya na digrii mbili.
Ana digrii.
Ya kwanza amesoma mazingira, ya pili amesoma utafiti Kilimanjaro.
Ya pili. Sasa nyinyi mnamfanyia hivi asizae asipate ajira kwa nini?
Hatutaki.
Hamtaki. Unajua ni mlokole wa miaka karibu 20. Wale wana madhabahuni wala wapi? Shetani anaogopa hicho. Anaogopa Yesu uliye naye. Mlimwingiaje?
Tulimvaa tu.
Mlimvaa. Kwani mnamtesa sasa niambie?
Hatutaki afanikiwe.
Hamtaki.
Ana nyota kali.
Lakini mlikuwa mnajua ametoka Dodoma kuja ili kanisa, mlijua kwamba mtakuwepo. Mmezoea kuchenga chenga hapa.
Hata tulikuwa tunamzuia asije.
Mlikuwa mnamzuia. Sasa Yesu amwanasa. Haya, funga milango, bye bye. Jesus name.
Yesu nakuomba unichunguze,
Na shida zangu.
chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba unichunguze.
Haleluya. Haleluya. Mgeukie mwenzako, mwambie Yesu anataka kuchunguze nini? Mbona unalia moyoni mwako? Unichunguze, unipeleleze. Mwambie unataka Yesu akuchunguze nini? Mwambie unamlilia nini Yesu? Mwambie njoo, unalia moyoni mwako, ukijua mwenye majibu ya maisha yako ni Yesu, na lazima akujibu, kwa sababu alisema njooni kwangu wote wenye kulemewa na mizigo na akubagua. Mwambie faida ya Yesu hapa akubagua. Sasa pressure ya nini we wana? Alisema njooni wenye kulemewa, na Mungu hapa ni wa impossible tu na possible tu impo. Ukisoma Isaya 43 18 na 19. 18
Isaya 43 mstari wa 18. Msiyakumbuke mambo ya kwanza
yapi? Mwambie wenzako yapi?
yapi,
Geuka nyuma mwambie yapi? Kwani unanifuatilia? Mungu anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza.
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Ah, shangilia Bwana na wewe.
Nilikuwa na madeni, nilikuwa na nini, sijui nilikuwa nakuwa wa mwisho mtihani, wewe ya kwako hayo. Mimi naanzia hapa, nasonga mbele na Yesu.
Tazama, nitatenda neno jipya,
Mwambie mbona akitenda unanisema? Mgeuke, unamwogopa nini huyu Msukuma? Mwambie mbona Mungu akitenda unanisema? Hayo maneno nimeandika mimi. Mbona nikipata mchumba unaniongonea? Unanivutia mdomo? Hujui Mungu ni nini? Tazama nitatenda neno jipya. Ehe, tupe.
sasa litachipuka.
Ehe.
Je, hamtalijua sasa?
Hebu naulize, kwani kitu kinachochipuka unaweza kukifunika? Yeye anasema litachipuka mbele ya watu. Mbele ya watu litachipuka. Mama Janu alitabaki huna majibu. Mungu ni wa impossible kuwa possible.
Amina.
Impossible kuwa possible.
Amen.
Yaani gudi huna majibu. Yaani wewe unapoona huna majibu, umefika bahari ya Shamu. Huna majibu kama Musa. Wewe ni umejenga juu ya Musa. Huna majibu, lakini majibu ni yule aliyeumba bahari, Jesus of Nazareth.
Amen.
Majibu huna koku. Unafika sehemu huna majibu. Lakini unashangaa Mungu anasema nitaumba jambo jipya.
Jipya.
Ehe.
Nitafanya njia hata jangwani
Ah. Ehe.
na mito ya maji nyikani.
Ehe.
Wanyama wa kondeni wataniheshimu.
Mungu anataka mpaka mnyama mheshimu. Sembuse wewe fumo. Hata wanyama wa kondeni wataniheshimu. Yaani atakapofanya impossible kwako wewe impossible. Hata wanyama na mbwa anayekaa nyumbani kwako ataona sufuria inabadilika.
Amina.
Mbwa wako, wanyama wa kondeni wataona, ili kuwanywesha watu wangu wateule wangu niliyokusudia, niliyoahidi.
Amina. Amina. Kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu wa kanisa la Mtume Paulo, wateule wangu, watu wale niliojiumbia nafsi yangu, ili wazitangaze sifa zangu.
Ndio. Ndio. Mwambie mwenzako, kinywa chako unakitumia kwa nini? Kumtangaza Mungu? Kutangaza matendo yake makuu unayoshuhudia? Huo mdomo umepewa utangaze sifa zake, matendo yake makuu. Uongo. Kinywa anasema ili mzitangaze yale unayoyaona, uyatangaze. Uyatangaze, yani yatumike. Mungu ayatende, uyafunike. Ukinionea aibu mbele za wanadamu, mimi nitakuangalia kesi ulio nayo, nitakuonea aibu mbele ya Baba yangu na malaika.
Amina.
Kasoma Mathayo 10 usikie. Wanadamu hatuelewi hilo. Kumbatia msalaba, definition yake, kumbatia Mungu, mwanadamu pembeni. Yesu kwanza.
Dini baadaye.
Yesu kwanza.
Dini baadaye.
Anasema rudia 18 19 waelewe.
Isaya 43 kuanzia mstari wa 18. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Ndio. Ndio.
Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu, kanisa la Mtume Paulo, watu wale niliojiumbia nafsi yangu, ili wazitangaze sifa zangu.
Ndio. Amina. Kumbuka ulivyokuja. Leo suruali zinakubana. Ni kwa sababu Mungu anatenda jambo jipya katika maisha yako. Impossible kuwa possible.
Hukuninunulia manukato kwa fedha, wala hukunishibisha kwa mafuta ya sadaka zako, bali umenitumikisha kwa dhambi zako, umenichosha kwa maovu yako.
Ndio. Amina. Ndio.
Mimi na mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
Amina.
Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Ndio. Huo mstari wa 26 upigie mstari na 25. Anasema mimi nama ndimi nifutaye dhambi zako za kila siku. Halo, unikumbushe mkae meza. Unamfanyiaga nini? Unajitoaga nini? Unafanyaga nini kwenye huduma yake? Alafu tuhojiane. Nampenda sana Mwenyezi Mungu.
Tukae tuojiane. Mungu anakujua kabla hujaingia tumboni, kwa sababu sisi wote ni kazi ya mikono yake.
Amina.
Kusudi la Mungu analijua, mpango wake Mungu anaujua kwa maisha yako. Ijapokuwa amechelewa au amewahi, Mungu hana makosa, anajua kusudi aliyokucheleweshea kubariki.
Amina.
Sawa? Bwana akupe nuru kwa jina la Yesu Nazareth. Naachia mwanga na nuru kwa shughuli zako. Asante Yesu. Mwamshe. Ule uzito ulikuwa unasikia mwili wako ukilala unasikia mzito.
Ndio. Sana.
Eh?
Sana.
Unalala yani hata kuja kujigeuza mwili wako unakuwa mzito, sio uzito wa kawaida.
Ndio.
Ni sukari ambayo inakunyemelea. Umelipata?
Ndio.
Out! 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 Mwamshe. Njoo. Mwamshe. Nilikuwa nakusumbua hata kwenye ukiwa naangalia unakuwa na udhaifu kwenye macho.
Sawa kabisa.
Eh?
Ndio.
Unakuwa udhaifu yani kama hujielewi, lakini macho yako hayaone
Yanakuwa hayaoni kwa mwanga. Yanatoa machozi wakati mwingine.
na yatoa machozi. Niyo ushapima sukari?
Sijawahi.
Sukari ilikuwa kunyemelea. Ulikuwa na uwezo wa kuona mbali.
Nilikuwa naona mpaka sasa.
Kuna biashara ulikuwa unafanya mwanzo na ilikuwa imeenda vizuri, baadaye ikaishuka, ukashifti.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
Unakwenda na hapa hayaendi, yanakwenda lakini hayaendi.
Sawa kabisa mtumishi.
X X come out. Njoo. Baba asante. Mlete. Unganisha mikono hii. Mwamshe. Niangalie. Ya mwanga kuanzia leo. Bye bye.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Njoo. Rudishe. Nuru ingae.
Gani umeokoka?
Na miaka kama 9 hivi.
Kama 9 umeokoka. Mwambie mwenzako unaimbia usiyemjua. Mgeukie mwambie unamwimbia usiyemjua. Unamtoleaga usiyemjua.
Unamtoleaga usiyemjua.
Unamtukuzaga usiyemjua.
Unamtukuzaga usiyemjua.
Unafunga na kukesha usiyemjua.
Unafunga na kukesha.
Unatafuta Mungu usiyemjua.
Unatafuta Mungu usiyemjua.
Ndio kesi ulio nayo. Wafalme, Matendo ya Mitume 17. Kwani shida yako ni nini dada yangu?
Ndoa.
Nani ataoa wewe unafanana hivi? Mnanunua kwa hela. Mimi natoa bure. Wewe unatoa 200,000, ukatoa 300,000 kwa ukatoa 50,000 wakupa udongo.
Tazama kwenye skrini yako, dada huyu anaanza kutapika.
Toa! Neno muone mwenzako. Toa! Yesu achangamani. Nimesema toa kwa jina la Yesu. Tena wewe si muumini wa hapa saizi ulishatoka, acha. Aya, mwekee mkono wako tena. Sema mtume amenituma.
Mtume amenituma Nikufungue.
nikufungue. Toka kwenye miungu.
Toka kwenye miungu.
Nenda kwa Mungu aliye juu.
Nenda kwa Mungu aliye juu.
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 Juu zaidi.
Juu zaidi.
Jeuri ya shetani.
Jeuri ya shetani.
Yesu oye.
Oye.
Sister. Unaitwa nani?
Magdalena.
Ndoa ina nini?
Mtumishi, mume wangu yuko mwaka wa 8 yuko Japani.
Ana?
Mwaka wa 8 yuko Japani. Ana msaada wote na mimi, afu wananyang'anya mtoto.
Na mtoto?
Ndio. Hataki hata niwe karibu na mtoto wangu.
Mtoto yuko wapi?
Anasoma Kisomo, anakaa Buzuruga.
Hataki umuone.
Hawataki niwe naye karibu kabisa.
Una watoto wangapi?
Nao wawili.
Wote anao yeye.
Mmoja kwa Arusha anasoma.
Uko tayari kumgeukia Mungu?
Amina.
Na kumtumikia.
Ndio.
Niangalie. Usimlaumu mume wako.
Amina.
Sawa?
Ndio.
Wewe uliyekuwa naye ndani mwako ana wivu na ni mkorofi. Sawa mama yangu? Nikikwambia hivyo utanielewa. Nguvu uliyokuwa nayo ni jini la kiume. Sawa? Ndio linalo vuruga maisha yako. Tumeelewana mama yangu?
Amina.
Kumbuka hata ugomvi ulianzaje.
Ndio.
Ambaye ni siri yako wewe.
Ndio.
So umeelewa?
Baba walinifukuza maana
mambo yenu ni magumu. Unapoolewa unayajua. Sawa?
Ndio.
Na unakumbuka ulimpataje huyo mwanaume? Unajua?
Ndio.
Sasa hapo muruhusu ibada nitampa kibali niongee naye. Sawa mwanangu?
Amina.
Kuwa na amani. Msamaha, msamaha kwa jina la Yesu. Njia iwe nyeupe, barabara iwe nyeupe, njia iwe nyeupe. Mungu akupe kiu ya moyo wako. Kiu, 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 kiu. Nafuta kiu hiyo, natibu hiyo kiu kwa jina la Yesu. Pokea, pokea jamani, pokea, pokea. Njia iliyozibwa anaizibua. Njia iliyozibwa katika maisha yako naizibua, nazibua.
Kutii na kunyenyekea. Njia iwe nyeupe, barabara iwe nyeupe, njia iwe nyeupe, Barabara iwe nyeupe, Njia iwe nyeupe, njia iwe nyeupe.
Amina. Amina. Amina.
Nafungua barabara. Kutanisha mikono yako, kusanyisha mikono yako kwa juu, kusanyisha hivyo. Sema maisha yangu yamefungwa hivi, shughuli zangu zimefungwa hivi, watoto wangu wamefungwa hivi, mimi mwenyewe nimefungwa hivi, kila njia imefungwa, lakini naungana na mtume wa Mungu Dr. Wilbard Mpapi na Bwana wetu Yesu Kristo anitiaye nguvu.
Antiaye
Sitakiri kufedheka, sitakiri kushuka, sitakiri kufilisika.
sitakiri kufedheheka,
Sema wamenifunga hivi, ninapoungana na Yesu Kristo, sema nafungua. Taja biashara yako, fungua, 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 panua, panua, panua mikono, fungua, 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 panua, fungua. Unganisha mikono tena. Wamefunga ufahamu, wamefunga shule, wamefunga maendeleo, wamefunga kuoa, wamefunga kuolewa, wamefunga biashara, wamefunga familia. Mikono imeshikana. Sema mtume wa Mungu Daktari Wilbard Mpapi,
Mungu Daktari Wilbard Mpapi, nafungua maisha yangu,
sema nafungua maisha yangu, naungana na Yesu msalabani, nafungua watoto wangu shule, matokeo na yakataa ya zero, ayafungua taratibu taratibu.
naungana na Yesu msalabani, nafungua watoto wangu, matokeo na
Naona minyororo inakatika, panua mikono inakatika, minyororo inakatika, kamba zinakatika, minyororo inakatika, kamba zinakatika, pingu zinakatika, pingu zinakatika. Nafungua mme wako aliye mbali akufikirie, nafungua mchumba wako, nafungulia ndoa mpya, nafungulia maisha mapya, nafungulia ndoa mpya, nafungulia shule mpya, nafungulia matokeo mapya ya mtihani. Fungua, nafungua afya mpya, nafungua mauzo mapya, nafungua promotion, nafungua kuhamishwa kituo cha kazi. Panua mikono, panua mikono, panua, panua. Mtu akunithamini, mtu akunijali. Sema nimeunganisha mikono hii kwa jina la Yesu. Wameweka ukuta kati yangu na bosi. Sema nachana, pasua. Fungua mikono to. Fungua mikono, taja biashara yako, taja DN ya faili lako, taja faili lako namba. Panua mikono, panua, panua barabara njia, panua barabara hiyo, panua njia hiyo, panua barabara hiyo, panua njia hiyo, panua mauzo yako, panua mauzo yako, panua mlango wa duka lako, panua mlango wa faili lako, duka lako, famasi yako, mama ntilie yako, meza yako sokoni, saruni yako. Panua, panua, panua mlango uliofungwa katika maisha yako. Kila mlango uliofungwa katika maisha yako fungua. Matokeo ya mtihani, masomo ya mwanao darasani, masomo ya anayopata zero, nimeyafunga. Nafungua matokeo makubwa, nafungua matokeo mazuri, nafungua matokeo mazuri, nafungua, nafungua. Funga tena, sema nafunga kesi, nafuta kesi, nafuta majibu mabaya, nafuta maumivu, nafuta magonjwa, taarifa mbaya, mikosi, nuksi, kuzuia kuhamishwa, kuzuia kupata promotion, kuzuia kuja kanisani, ni roho ya shetani.
nafuta majibu mabaya,
Sema sijui wamefunga wapi. Sema nafungua sasa, nafungua. Fungua jamani, fungua alama yako ya ufahamike. Fahamika kwa viongozi, fahamika kwa watawala, fahamika kwa mwalimu mkuu, fahamika kwa waziri, fahamika kwa waziri, fahamika kwa bosi wako, fahamika kwa kamishena, fahamika kwa kamishena, fahamika kwa kamishena, fahamika kwa mkuu wa wilaya, fahamika kwa mkurugenzi wako, afisa elimu wako. Panua njia, panua njia. Asante Baba, panua njia, na panua barabara, na panua barabara, na panua barabara ya mtu kukufadhili, na panua barabara ya mtu kukufadhili, na panua barabara ya mtu kukufadhili, Napanua barabara ya mtu kukufadhili, mtu kukuinua, njia ya kuinuliwa. Nafungua barabara za kuinuliwa. Asante Yesu, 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 asante Jehova, asante Yawe, asante Mungu wa Ibrahimu. Ninaona baba yako mdogo anakukumbuka. Walisema baba mdogo asimkumbuke, mfanya biashara mzuri asimkumbuke, shangazi asimkumbuke, baba yako mzuri asikumbuke. Nachana njia hiyo, nachana njia. Panua barabara tena, panua, panua, panua. Mwite huyo mfanya biashara jina lake, mwite. Wewe unamjua ni nani, mnafanya wote biashara. Kutanisha mikono tena, sema Mungu alimpa Israeli kufadhiliwa mbele ya watesi wake wa Misri, na mimi napata neema ya kufadhiliwa. Panua, sema kwa mikono hii minyororo inakatika, kamba zinakatika. Aya, panua, panua, nakata, nakata. Aliyefunga ndoa yako, aliyefunga biashara, aliyefunga maendeleo, nakata, nakata, nakata. Inaona minyororo inakatika, kufuli, kufuli za kuzimu, kufuli za ukipofu, kufuli za maisha magumu, kufuli za kuzimu, nakata mikono. Huo umefungwa chini ya ziwa, huo umefungwa baharini mikono yako, huo umefungwa kwenye duka la mtu. Mtu amefunga duka lake, amefunga mikono yako, nyota yako, amefunga riziki yako, amefunga mauzo yako, amefunga maendeleo yako, amefunga mipango yako. Na kata hiyo minyororo. Panua mikono, panua mikono, panua mikono. Asante Baba, asante Yawe, asante Mungu wa Ibrahimu, asante Mungu wa Isaka, asante Mungu wa Musa. Naona mikono inakuwa huru, mikono inapokuwa huru na miguu inakuwa huru. Haijalishi huo mnyororo uko wapi. Ina maana ukuta uliokuwepo kati yako na mchumba wako na mke wako na mume wako, nimeona unabomolewa. Yesu oye! Mshangilie Mungu.
Mtume wa Mungu aliye hai Dr. Wilbard Mupapi, kiongozi mkuu wa kiroho wa Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza eneo la Kiseke, anawakaribisha nyote katika saa ya ishara, maajabu, miujiza na uponyaji kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Chawi, uonevu wa mwovu ibilisi, Bwana Yesu atawafungua na kuwaponya kabisa.
Habari njema ni za kutia moyo, habari njema ni za matumaini, uzima, baraka tunapata.
Ni hapa Rabi TV kwa siku za Jumatatu na Jumanne, Alhamisi na Jumamosi kuanzia majira saa 8:30 mchana, na kwa siku za Jumatano na Ijumaa kutana na mtume wa Mungu aliye hai live kuanzia saa 11 jioni, na kwa Jumapili ni kuanzia saa 12 jioni. Mjulishe na mwingine ili sote tukarejeshe vilivyoharibiwa na mwovu ibilisi. Ni hapa hapa Rabi TV.
Kitu kinaitwa lumbar sacral disc herniation, yani sehemu ya mgongo ni kama imepotezea hivi. Kwa hiyo yeye aendelee na mazoezi kwa muda na dawa, kwa hiyo tutarajia kufanya operation.
Kwa mawasiliano zaidi tafadhali piga.